Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina langu ni Pastor Obedi Ndika. Pastor Obedi Ndika. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu tena asubuhi ya leo kwa ajili ya Mungu, kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia, kwamba tumeamka tukiwa na afya njema kwa wakati una saa hii. Lakini unaponitazama na unaponifuatilia kwenye YouTube yangu, andika tu Pastor Obedi Ndika, utanipata hapo kwenye YouTube yangu. Asubuhi ya leo nataka nikusalimie na ujumbe huu ambao una kichwa kinachosema kuomba. Jifunze kuwa mtu wa kuomba. Jifunze kuwa mtu wa kuomba. Maombi ni jambo ambalo ni la msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu, na maombi yanaweza kukuepusha na vitu ambavyo haujawahi kuvipata kwenye maisha yako au hujawahi kuviona kwenye maisha yako. Haijalishi unaomba wakati gani au saa gani. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Yaani ombeni bila kukoma. Ukisoma kitabu cha Tesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7 inaanza kusema ombeni bila kukoma. Haijalishi ni wakati gani au ni saa gani unapaswa kuomba, lakini maandiko yanasema ombeni bila kukoma. Kwa nini uombe bila kukoma? Ni kwa sababu maombi yana uwezo wa kukaa muda mrefu kwenye akaunti yako. Yanaweza kukaa muda mrefu kwenye akaunti yako. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya ngapi? Ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 17, 18 hapo maandiko yanasema msijiwekee hazina duniani kuliko na nondo na kutu na wezi wanaovunja na kuharibu, bali jiwekeeni hazina zenu mbinguni kusiko na nondo na kutu na wezi wanaovunja na kuharibu. Maandiko yanasema maana hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Sasa pale ulipowekeza kitu ndipo na moyo wako unapokuwa. Kwa nini ukikutana na mtu namsikia anaongea habari za uchawi, habari za waganga wa kienyeji na kadhalika? Kwa sababu amefanya investment kule kwa waganga wa kienyeji na wachawi. Ametunza vitu vingi huko kwa wachawi. Ndio maana ka moyo kake kako huko, roho yake iko huko, anawaza huko kwa wachawi. Hana lugha nyingine, hana story nyingine utakayomkuta anaiongea. Ataongea story za wachawi na waganga kienyeji kwa sababu amefanya investment huko, amewekeza huko, amewekeza huko. Alipoenda kwa waganga wa kienyeji anatafuta sijui matibabu ya kansa, sijui matibabu ya nini, ya matibabu labda ya malaria au matibabu ya aina gani ya magonjwa anayoyajua yeye mwenyewe. Aliombwa ng'ombe, akaombwa mbuzi, akaombwa pesa, akaombwa vitu mbalimbali. Sasa baada ya kuwa ametoa hivyo vitu, sasa kilichokuja kutokea maana yake moyo wake uling'oka ukahamia huko alikopeleka vitu. Ndio maana lugha zake, kauli zake, stori zake zote ni waganga wa kienyeji na wachawi. Sasa napozungumza habari ya kuweka akiba kwenye akaunti yako, ni kwamba hata kwenye akaunti ya ulimwengu wa roho, kama vile unavyoweza kuweka akiba kwenye M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa na kadhalika, ambayo kwa sasa inaitwa Yas. Kama vile watu wanavyowekeza fedha kwenye aina mbalimbali za mabenki na akaunti mbalimbali duniani, ndivyo unavyoweza kuyaweka maombi yako kwenye akaunti. Kuna siku unaweza ukaugua ukashindwa kuomba. Yale maombi uliyowahi kuyaweka kwa miaka iliyopita yanaweza kukusaidia. Yanaweza kukusaidia. Kuna kipindi unaweza ukagonjeka, ukaugua, hata kuomba ukashindwa, hata kusema Baba niokoe ukashindwa. Yale maombi uliyoweka kwenye akaunti yako yakakuokoa. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikusalimie kwenye kona hiyo ya kwamba jifunze kuwekeza maombi kwenye akaunti yako ya kiroho. Unapomtolea Mungu umeweka kwenye akaunti yako ya kiroho. Unapofunga na kuomba umeweka kwenye akaunti yako ya kiroho. Saa usioidhani, muda usioujua, utajikuta unapata ile fedha uliyoitunza ama yale maombi uliyoyatunza yanaweza kukusaidia. Kwa nini watu wanaweza wakafunga siku 40, wakafunga siku 30, wakafunga siku 21, alafu bado lisitokee jambo lolote wakati huo? Usishangae kwa nini jambo halijatokea wakati huo. Usishangae kwa nini maombi hayajajibiwa wakati huo. Maombi yanaweza kuwa yamehifadhiwa kwenye akaunti yako. Yatafanya kazi hata kesho, yatafanya kazi hata kesho kutwa, lakini penda kufanya maombi ili kuhifadhi kwenye akaunti yako ya ulimwengu wa roho. Ndugu yangu mpendwa, hata swala la utoaji ni kuwekeza kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anapotazama akiona ili aweze kukubariki. Unapoomba na kusema Mungu naomba unibariki, uniinue, Mungu anaangalia kwenye akaunti yako ya ulimwengu wa roho. Wewe umetoa vingapi? Wewe umetoa vingapi? Unasema Mungu naomba gari. Je, utoaji wako una kiwango cha gari? Unasema unataka kununua ndege, utoaji wako una kiwango cha ndege? Unasema unataka kumtumikia Mungu, utumishi wako na vitu vyako vina kiwango gani?
Angalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Mungu anamwambia Kornelio, sadaka zako na dhabihu zako zimekuwa ukumbusho mbele zangu. Zimefanyika ukumbusho. Manake chochote unachokitoa Mungu kinakaaga mbele yake. Mungu huwa anakitazama. Yawe ni maombi ukifanya yanakaa hapo. Yanakaa hapo. Chochote unachokifanya kinakuwa hapo. Mungu anakiona. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikusalimie kwenye kona hiyo kwa dakika hizi chache nikisema kwamba jifunze kuwa muombaji. Jifunze kuomba kila nyakati, kila siku. Sio kwamba umefunga, hata kama hujafunga. Hapa niko mlimani. Nipo mlimani hapa kwa ajili ya maombi. Tunapiga maombi, tunamweleza Bwana, Bwana naomba ukutane na maisha yetu, kutana haja ya mioyo yetu, kutana na familia zetu, kutana watoto wetu, kutana mashamba yetu, kutana kazi za mikono yetu. Baba, kutana biashara zetu. Tunaomba, tunamtafuta Bwana. Tafuta Bwana wakati wote. Haijalishi una njaa, haijalishi umekula umeshiba, haijalishi una pesa ama una pesa, una mali au una mali. Jifunze kufunga na kuomba, jifunze kumtafuta Mungu. Sasa unaponitazama na kunifuatilia, usiache kusubscribe na kucomment na kulike kwenye YouTube channel yangu ya Obedi Ndika, Pastor Obedi Ndika. Mungu akubariki sana. Na unaponifuatilia kwenye mtandao ya kijamii, usiache kushare ujumbe huu na kuwapa rafiki zako na ndugu zako na jamaa zako, ili wapate kupata ujumbe kama wajifunze kutunza vitu kwenye ulimwengu wa roho. Kuna akaunti za aina mbili, kuna akaunti za duniani na kuna akaunti za ulimwengu wa roho za huko mbinguni. Na kila mwanadamu ana hizo akaunti. Ana akaunti ya duniani, ana fursa ya kutengeneza. Ana fursa ya kutengeneza akaunti ya duniani, ana fursa ya kutengeneza akaunti ya mbinguni. Make sure you create your account in the heaven, in the spiritual, in the kingdom of God. Jifunze kutengeneza. Jifunze kutengeneza. Itakusaidia hiyo. Mungu akubariki sana. Subscribe, comment, like, share na marafiki zako na ndugu zako. Mungu akubariki. Bye bye.